And be able to ensure that heavy trucks, because we are having construction, trying to see how we can be able to ensure that those doing constructions do not use the town during the day. They can maybe bring in their materials in the evening.
Na wakazi wa kisiwa cha Pate wanahofia janga baada ya kisima cha gesi kilichofukuliwa na kisha kufunikwa baada ya gesi kukosekana katika kijiji cha Siyu kuanza kufurika gesi. Wakazi hao wanalalamikia harufu ya gesi, kufariki kwa mimea na mifugo wao na nyufa ambazo zinaanza kuonekana kwenye kisima hicho. Rahma Rashid ana taarifa hiyo.
Aprili 2018, shirika la mafuta na gesi la Zarara nchini liliwasili kisiwa cha Pate, kisiwa kilichoko umbali wa kilomita zaidi ya 50 na kisiwa cha Amu ili kusaka gesi baada ya gesi kutambulikana miaka 1970 kisiwani humo. Kisima cha gesi Pate 1 cha karne kikisalia kuwa kumbukumbu hapa. Kinachowatia hofu wenyeji kuhusu kisima cha gesi cha Pate 2 kilichochimbwa mita 4700 na kufunikwa Novemba 2019 baada ya gesi ya kutosha kukosekana. Harufu ya gesi inasikika huku kisima hiki kikifanya nyufa kuonesha namna gesi ilivyojaa, rangi nyekundu ya gesi ikionekana kutapaka chini.
Hichi kisima mpaka sasa hii bado hakijafanya nini, kuna kitu kinatoka ndani yake na hatujui ni kitu gani. Na la kushangaza kuna kisima cha pili ambapo hii ni Pate 2, kuna Pate 1 ambapo Pate 1 ilifukuliwa mwaka 1972 na wakati wa Shell, na hicho kisima hicho kimefungwa na mpaka leo kiko na hakuna linkage yote ambayo iko inatoka.
Ardhi yenye ekari zaidi ya 20 iliyotolewa kuchimba kisima cha gesi Pate 2 ilifunikwa kwa changarawe, hali ambayo imepelekea wakazi Siyu kukosa kuendeleza kilimo chao katika ardhi hii ambayo imeathirika rutuba yake.
Ardhi yenyewe ilikuwa ni very fertile, watu walikuwa wakivuna mavuno mazuri sana. Ardhi ilikuwa green, evergreen, minazi, mikorosho, miembe ndio walikuwa wakulima ambao walikuwa tukilima sana sisi watu wa Siyu tushirikiana na watu wa Faza. Kwa dakika hii tumeshuhudia hali ya anga au mazingira ambayo imebadilika kwa hali ya juu sana. Kisa na sababu ni baada ya hii kampuni ya Zarara kuja kuweka huu mradi au kufanya utafiti wa gesi na oil.
Baada wao kuondoka sasa ndo athari nyingi tumeziona baada wao kuondoka. Tumepoteza wanyama kwa sababu hapa mahali wamepaasha kuna visima ambavyo wao hutoa fumes. Sasa kinasababisha kutoa sumu ambayo inachanganyikana na maji ambayo yanakaa hapa kwa ajili ya mvua ikinyesha.
Wakazi wanalalamika mifugo wao kuangamia, ng'ombe, mbuzi, punda, kwani wamekuwa wakifika maeneo ya ardhi ya kisima hiki kusaka malisho na maji. Minazi, mikanju, miembe ni miongoni mwa miti ambayo pia imekauka.
Kwa sababu ya udhaifu kama huu. Naomba mashirika ambayo ni majukumu yao wawajibike, na pale ambapo asasi ya Zarara ilifanya makosa wafuatiliwe, waje kurekebisha, na serikali ije haraka upesi kuwaangalia hawa watu ambao ni wakulima na pia wafugaji.
Ni hatari inayokodolea macho zaidi ya wakazi 20,000 kisiwa cha Pate, Lamu Mashariki, kutokana na mapovu ya gesi inayotoka kisima hiki, huku akitaka serikali, asasi husika kuingilia kati kufahamu usalama wao na wanyama. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.